Ifikapo tarehe ya kufungua shule zetu sasa, watoto wanataka kuingia madarasani, fedha ipo kwenye shule yako, fedha ipo kwenye kata yako. Endapo tutaona kuna madarasa hayajakamilika, maabara hazijakamilika, kwa uzembe wetu sisi tuandae maelezo ni kwa nini tuendelee kuwa na nafasi hizo. Seriously, ni kwa nini tuendelee kuwa wakuu wa shule? Ni kwa nini tuendelee kuwa waratibu wa elimu kata? Na ni kwa nini tuendelee kuwa watendaji wa kata kama pesa ipo kwenye akaunti na imefika kwa muda mrefu, haijatumika, kazi haijakamilika? Tuandae maelezo ya kina namna gani na kwa nini tuendelee kuwa na nafasi hizi. Wakuu wa shule, tuhakikishe watoto wote, wanafunzi wote wanaostahili kuingia madarasani waingie madarasani. Tufuatilie baadhi yao kwa nini hawajafika madarasani, hasa wao wa kidato cha kwanza. Tunataka watoto wote waingie darasani. Jambo lingine ni ajenda ya madawati. Kwa wakuu wa shule wote ni lazima tujiandae kisaikolojia. Kwa nini hakuna dawati kwenye shule yako? Wewe useme changamoto ni ipi, na kwa bahati nzuri sijapokea mpaka sasa malalamiko. Nimepokea baadhi ambayo nadhani ni justifiable. Sisi kwetu tuseme kama ukuleta taarifa awali kwamba una shida madawati, maana yake tungeweza kushughulikia tatizo mapema sana. Sasa tukapambane tuone namna ya kuhakikisha hamna mtoto anayekaa chini. Wale ambao mmetueleza hapa, timu ya management tunakwenda kushughulikia mara moja ili watoto wetu wakae kwenye madawati. Tunamshukuru Mungu tumefanya vizuri kwenye sekta ya maabara. Mpaka sasa tunajenga majengo yaliyokamilika na majengo yanayoendelea kujengwa zaidi ya vyumba 55. Ni jambo la kujivunia na hii ni kazi kubwa tunayofanya sisi sote. Mazuri lazima tuyaseme pia. Hakuna mtu anayefanya kazi mwenyewe. Kidole kimoja akivunji chawa. Kila mmoja hapa katikati yetu ana umuhimu wake kwa sehemu yake. Tutimize wajibu wetu, tusonge mbele. Tumekabidhiwa jahazi ambalo wote tunatakiwa tulifikishe. Mimi wanasema hata yule mhudumu wangu pale ofisini ana umuhimu kwangu. Ana mchango wa mafanikio ya jiji la Dodoma. Sisi sote tuna wajibu wa kutimiza. Na ndio maana serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaweka muundo huu. Yaani kama kulikuwa mwalimu hana umuhimu au mkuu wa shule hana umuhimu, hiyo nafasi ingeondolewa. Yoyote unaona kuna nafasi katika muundo wa nchi yetu, kuna kusudi na kuna umuhimu.
Mtu mlango umeachia bawaba, anasubiri halmashauri ije ijenge mlango. Hili tumeliona sehemu nyingi. Hapana, huyu anayekusanya hapa mpaka milioni 10, dawati moja shilingi 100,000, milioni 1 madawati 10, anakosa kuwa na plani ya kutengeneza madawati yake hata kwa baada ya miezi 3 madawati 20 inashindikana, ambayo ni shilingi milioni 2 tu ndani ya haiwezekani.
Ownership.
Unajua lazima tuwe na ownership ya kufanya hizi shule kuwa za kwetu. Haiwezekani. Unajua vitu vingine mkurugenzi, hapana. Yaani haiwezekani ukawa mtumishi wa serikali umekabidhiwa sehemu ukaishi kama mpangaji, haipo.
Ya, na wengi tunaishi kama wapangaji.
Haiwezekani. Kaa kama mwenye nyumba.
Yaani kiti cha mkuu wa shule yule yule, naona kalia kile kile, msumari unatoboka na kutoboa unakaa hivyo hivyo.
Hapana, hiyo haiwezekani.
Hizi fedha zote zilizokuja kwenu mnazozikusanya, mwisho wa siku lazima zikaguliwe. Ndio maana mnapoleta maombi yenu mnataka yapitishwe, mnarekebishwa mambo mengi na mnaambiwa muwe na nyaraka nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba malipo yenu yanazingatia matumizi ya fedha za serikali, na hilo ndio liwe kichwani mwenu. Kila mnavyotumia, ukiletewa fedha zile, hakikisha zinafuata taratibu na maelekezo na sheria Ya fedha za umma, si fedha zako.